Tuliendelea na somo ile la Pasaka, lakini tukarudi kwenye kitabu cha Mwanzo. Amen. Tukaona kimvuli cha Pasaka pale ambapo Mungu anamuua mnyama ili awashonee Adam na Eve vazi, kwa sababu watu hawa walipofanya dhambi ni kwamba walipaswa kufa, lakini walipotenda dhambi hatuoni wakifa, ila Biblia inasema wakajiona wako uchi. Na kabla Mungu hajaja, wakaenda wenyewe wakajishonea vazi kwa kutumia majani ya mtini, wakajifunga ili waone kama wataweza kuifunika ile hali waliokuwa nayo. Lakini Biblia inatufundisha kwamba walipomsikia Mungu anakuja, pamoja na kwamba wamejifunga majani, bado walijihisi wako uchi na wakaenda wakajificha. Haleluya. Kwa hiyo juhudi zao za kujiokoa, juhudi zao za kujitengeneza hazikuleta matokeo. Ndio maana mwanadamu, hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kujiokoa. Hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kujitakasa. Wokovu au ukombozi wa aina yoyote ule kwa mwanadamu ni lazima Mungu ahusike. Sikiliza, ni lazima Mungu ahusike. Walijaribu ikashindikana, lakini Mungu alipokuja akamuua mnyama, akatengeneza vazi kutumia ngozi. Kile ni kimvuli cha Pasaka. That was a shadow of the Passover. Walipaswa Mungu awaue, lakini Mungu badala ya kuwaua alikufa mnyama. Mungu alianza kusudi la kumuokoa mwanadamu immediately baada ya anguko. Usione kama Yesu ni project ambayo Mungu alikuja kuanzisha baadaye. Ati Mungu akakaa akafikiria, akauliza nifanyeje? Mungu anatangaza mwanzo mwishoni.